Pendo katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya nne ya kipindi cha Maajilio cha mwaka A, Jumapili ya mwisho kabisa katika mlolongo wa kipindi hiki kifupi Maajilio ambacho ni cha kawaida ni cha wiki nne au cha Jumapili nne. Ni Jumapili ambayo inatufungia tuseme hivi kipindi cha Maajilio, ikitualika sasa kuwa tayari kabisa kwa kuzaliwa kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Tutakasherehekea kumbukumbu hiyo siku ya Christmas au siku ya Noeli. Katika Dominika hii ya nne ya kipindi cha Maajilio mwaka A, tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 24 hadi wa 24. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Wapendwa katika Kristo, Dominika hii Mtakatifu Mathayo anataka tutafakari kupashwa habari sio kwa Bikira Maria, kwa Mtakatifu Yosefu. Mtakatifu Yosefu alipashwa habari pia na malaika wa Mungu. Kama vile malaika wa Mungu alivyompasha habari Maria kwamba angalikuwa mama wa Mungu, vivyo hivyo Mtakatifu Yosefu anapashwa habari na malaika wa Mungu kwamba mtoto ambaye Maria amembeba ni mwana wa Mungu, ni kwa mpango wa Mungu. Kwa hiyo anapashwa habari kwa sababu alikuwa hajui kwamba vipi mke wake amekuwa mjamzito ili hali hawajajuana kimwili. Na ndipo anapashwa habari kwamba ujauzito wa mke wake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tungeweza kusema kabisa ni kupashwa habari kwa Yosefu Mtakatifu au kwa Mtakatifu Yosefu, kupashwa habari kwa mume wake Maria kwamba atakuwa mlezi wa mwana wa Mungu. Katika utamaduni wa Kiyahudi ni vizuri tukitambua masuala ya ndoa yalikuwaje kipindi hicho. Katika kipindi hicho kama ilivyokuwa kwa Maria na Yosefu, ni vijana tu walikuwa wanapendana, na ili kuweza kuweka mambo sawa kulingana na utamaduni, walikuwa wanabidi waweke mkataba wa kwanza. Mkataba wa kwanza walikuwa wanaufanya mbele ya wazazi wao. Mkataba ulikuwa unaitwa Kedushim, Kedushim kwa Kiebrania, ambao ni mkataba ulikuwa unafanyika mbele ya wazazi wao wakiwa na pia mashahidi wawili kwamba wanapendana, wana lengo la kuoana. Na katika mkataba huu wa Kedushim ndipo ambapo pia yalikuwa yanatangazwa mahari ambayo yanapaswa kulipa, kwamba ni kiasi gani au ni nini. Kwa hiyo wazazi wa mtoto wa kiume walikuwa wanatambua kwamba sasa mtoto wetu tayari anapendana na mtoto wa fulani, tayari tungekuwa kama ni kule kwetu tungesema ni ule mkataba ni ule wa kutoa posa, ule unapoenda kutoa taarifa kwamba mimi na fulani tunachumbiana, mimi na fulani tuna mpango wa kuja kuishi pamoja. Sasa mnatajiwa mahari ambapo Kiebrania inaitwa muhar. Muhar. Inaona inaendana kabisa na Kiswahili chetu mahari, kwa Kiebrania muhar. Kwa hiyo katika mkataba ambao wanafanya mbele ya wazazi walikuwa wanatajiwa sasa wazazi wa upande wa mwanaume muhari ambao wangepaswa kuitoa ili kukamilisha mpango mzima wao wanao au watoto kuoana.
Lakini ilikuwa haishii hapo. Siku chache baadaye walikuwa wanakutana hawa wawili, walikuwa wanakutana wao peke yao wawili katika hema ambayo Kiebrania inaitwa hupa. Na katika hili hema walikuwa wanaudhirisha mkataba wao wawili kwa kupitia kitabu cha sala. Sasa huu mkataba ndio ilikuwa ndoa halisi, kwa sababu ilikuwa ni mume na mke wakibadilishana yale tunasema kwamba ahadi, wakibadilishana zile ahadi za ndoa, ambapo mwanaume alikuwa anachukua kitabu cha sala anaweka kichwani mwa mke wake na kusema wewe sasa ni mke wangu, na mwanamke hivyo hivyo anachukua anaweka juu ya mwanaume na anamwambia wewe sasa ni mume wangu. Kwa hiyo ilikuwa ni mkataba ambao ulikuwa sasa unahitimishwa katika tuseme katika hili hema ambayo tungeweza kusema leo ni katika kanisa ya mkusanyiko wa ibada, tungesema ni kanisani na kadhalika. Kwa baada ya hapo, kwa kuchukua hicho kitabu na kuweka hizo ahadi kwamba wewe kuanzia sasa ni mume wangu, wewe sasa ni kuanzia sasa ni mke wangu, walikuwa wanakaa bado kipindi cha mwaka mmoja hivi, alafu ndipo wanafanya sikukuu ambako tunaita harusi. Kwa wanakaa kama mwaka mmoja hivi, huo mwaka mmoja mpya ni kuangaliana, kama sikute tumekosea sehemu, labda mmoja alikuwa amekosea sehemu na kadhalika, kuna bado muda wa kubadilisha mawazo, na kama mambo yataenda vizuri wanafanya sikukuu mwishoni wa huo mwaka. Sikukuu ilikuwa inaitwa Nesuin, ambayo ilikuwa ni sikukuu ya kwenda kwa mume, sikukuu ya kwenda kwa mume. Kwa mke alikuwa anaacha familia yake, wazazi wake na kadhalika, anaenda kwa mume kwa sikukuu hii ya Nesuin. Sasa kipindi ambacho Maria anapashwa habari atakuwa mama wa Mungu, anapokuwa mjamzito, yani tuseme, ni kipindi ambacho alikuwa kwenye posa bado, alikuwa kwenye posa bado, mimba kati imeanza kukua, ndio kipindi ambapo amefanya hii mikataba ambayo tumesoma hapa, mfano huu wa ndoa ambao unaitwa ketuva kwa nani, kwa Kiebrania. Huu mkataba ambao ndio ndoa halisi, ambapo so, wewe ni mume wangu, wewe ni mke wangu, ndio ndoa halisi iko hapa. Walikuwa wameshafanya hiyo, walikuwa kwenye kile kipindi cha kusubiria ile sikukuu ya bikira, yani ya mwanamke atoke sasa nyumbani kwake aende nyumbani kwa mume. Sasa katika kipindi cha kusubiri ndio sasa inatokea hivi, Mtakatifu Yosefu naye anapashwa habari kwamba mke wako, mtoto anayemsubiria ni mwana wa Mungu, kwamba wewe utakuwa baba mlezi wa mwana wa Mungu. Sasa kupashwa kwake Mtakatifu Yosefu, kupashwa kwake hii habari kunatufundisha nini sisi? Kwanza kabisa inatufundisha kwamba tusichukulie kwamba masimulizi yalipo kwenye Injili au kwenye Biblia yalitokea hivyo kama vile ilivyo taarifa za habari au na nini, kuta kitu labda natolewa taarifa kilitokea hapa tarehe fulani, siku fulani na kadhalika. Tusichukulie kamwe masimulizi ya kiinjili au ya kibiblia kama yalitokea jinsi yalivyo, bali pokeeni ujumbe, karibisheni ujumbe, kwa sababu ujumbe uliobebwa, uliosheheni katika masimulizi hayo, uliosheheni katika habari hizo ndiyo ya muhimu zaidi. Maana taalimungu, teolojia iliyopo katika maandiko, hiyo ndio nayo tuhusu zaidi kuliko uhalisia wa mambo yalivyotokea, na kama kweli yalitokea hivyo kwa point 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 hivyo. Na tunasema ni ukweli wa kiimani. Wakati mwingine tunaamini kwa imani, sio ukweli wa kihistoria. Yaani kiasi kwamba ukienda kwenye kuhakiki haya labda kihistoria ilitokea kweli hivi kama yalivyoandikwa, unaweza usikute hivyo. Kwa ndio maana unaambiwa karibisha ujumbe wa kitaalimungu wa kiteolojia ambao upo katika maandiko matakatifu ili kuwezesha wewe kuishi vyema, kuishi kwa ubora zaidi maisha yako ya kiufuasi, maisha yako ya Kikristo. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwa nini tunaletewa hili simulizi la Mtakatifu Yosefu kupashwa habari? Kwanza kabisa ni kuonyesha kwa jinsi gani Yosefu Mtakatifu alivyokuwa mtu mcha Mungu, lakini zaidi mtu wa tafakari. Na kama alikuwa ni mtu mcha Mungu na watafakari, baada ya kugundua mke wake ni mjamzito, hakuchukua maamuzi ya haraka. Maamuzi ya haraka mara nyingi ni maamuzi ambayo tunakuja kujutia baadaye.
Tujifunze kwa Yosefu Mtakatifu kwamba katika kuchukua maamuzi muhimu katika maisha yetu tunabidi tuwe katika hali ya utulivu, hali ya tafakari, kwani tunaweza tukapewa ujumbe na Mungu, kwa nini ile hali, kwa nini hivyo, na ikatusaidia kuweza kuchukua maamuzi yaliyo sahihi. Mtakatifu Yosefu alikuwa katika tafakari, na katika tafakari yake hiyo akijiuliza afanye nini, akaamua hata kabisa katika nani sasa tafakari yake, labda nitamwacha kwa siri ili asije akauawa, kwa sababu akiuawa haitakuwa vizuri na nini. Alikuwa anafikiria jinsi gani ya kufanya, na katika kufikiri kwake hivyo, kwa kutafakari kwake hivyo, kabla hajachukua maamuzi magumu, ndipo malaika wa Bwana anamtokea na kuweza kumpa hizi taarifa ambazo ni njema kabisa, naye anazipokea vizuri na ataenda na huu mradi wa Mungu hadi mambo atakapotimia, na atafanya kama alivyoelekezwa. Tukumbuke katika tamaduni za Kiebrania, mtoto sio wa wazazi. Yaani mtoto sio wa wazazi. Anza neno wazazi alipo katika lugha ya Kiebrania, lipo neno mzazi, kwa sababu mtoto ni wa mzazi mmoja. Kwa hiyo mtoto hapa sio wa Bikira Maria na Yosefu. Mtoto kwa hii utamaduni wa Kiebrania ni mtoto wa Yosefu. Lakini kwa sababu Yosefu hahusiki na ujauzito, kwa sababu ujauzito ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mtoto anakuwa ni mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu kwa sababu tukiangalia swala zima la roho kwa Kiebrania inaitwa rua. Tusema pneuma kwa Kigiriki, pneuma ni neutral, ni neutral, huwezi kusema ni ke au ni me, lakini ukisema rua ile ya Kiebrania ni ke. Ni kwa sababu mwinjilisti anapenda tukumbuke kwamba Roho ndiye muumbaji. Tukumbuke uumbaji, wakati wa uumbaji wa kila kitu, wakati wa uumbaji wa kila kitu, kitabu cha Mwanzo, Roho wa Bwana alikuwa anaelea popote, alikuwa popote, na kupitia hii Roho ndiyo aliumba kila kitu, na kupitia Roho huyu ndiyo alipa pumzi yule mwanadamu alipomfinyanga akamvuvia roho ili aweze kuwa na uhai, ikiwa na maana kwamba muumbaji ni Mungu. Ndio hata wakati wazazi wanapokuwa wanakaa pamoja kupata mtoto, bila Mungu hawezi kupatikana mtoto, kwa sababu wenyewe hawezi kumpa uhai, hiyo pumzi ya uhai. Kwa hiyo Mungu ndio anahusika na pumzi aliyompatia mwanaye Yesu Kristo ili aweze kuja hapa mbinguni, kuja hapa duniani kutukomboa. Kwa hiyo rua, uwezo wa Roho Mtakatifu, manake ni uwezo wa Mungu wa kiumbaji. Kwa uwezo wa Mungu wa kiumbaji Bikira Maria amepata ujauzito. Kwa uwezo wa Mungu wa kiumbaji wamama wengi duniani wanapata ujauzito, sio kwa uwezo wa mwanaume tu. Haitoshi kwa uwezo wa mwanaume tu. Kuna uwezo pia wa Mungu wa kiumbaji, anaingilia pale kati kutoa pumzi yake ya uhai ili mtoto atakapozaliwa anakuwa mtu aliye hai. Kwa hiyo basi tuseme mtoto huyu anakuwa mtoto wa Mungu kwa sababu pia kwa tamaduni za Kiebrania mtoto alikuwa sio wa baba na mama, alikuwa ni mtoto wa baba. Yaani utakuta wana wa Zebedayo, wana wa nani sijui, utakuta fulani na fulani mwana wa fulani, fulani na fulani mwana wa fulani. Wanasema daima baba, au msemi mwanamke, maana watoto ni wa baba, watoto si wa mwanamke. Na hii ilikuwa ni kutokana na ukweli kwamba mtoto anakuwa wa baba kwa sababu ya ule ufanano wake na baba. Mtoto anafanana na baba. Kwa hiyo kama anafanana na baba ni wa baba, mtoto ni wa baba. Hii inatuletea pia kutambua ni kwa nini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na kwa sababu hiyo anafanana na Mungu, maana ni Mungu. Anafanana na Mungu maana ni Mungu, kwa sababu ni mwana wa Mungu. Kwa sababu kama ni mwana wa Mungu, ujio wake duniani basi ilikuwa ni kuja kujidhihirisha mbele ya wanadamu, na yeyote anayemwona Yesu Kristo anakuwa amemwona Mungu, kwa sababu ni yeye anafanana copyright na Mungu, ni Mungu mwenyewe, ni kopi yake, ndio tuseme yuko hapa duniani kuweza kutudhihirisha sisi, kujidhihirisha kwa wanadamu waweze kumtambua, kumpenda, kumtumikia na mwisho kurudi kwake. Kwa hiyo tujifunze kutoka hayo ya kupashwa habari Mtakatifu Yosefu, kuyapokea, kuyatafakari, kufanya maamuzi. Tusiwe na haraka katika kufanya maamuzi, hasa maamuzi muhimu katika maisha yetu. Tuwe ni watu Wa kutafakari, kusali, kuomba Mungu atuangazie tuweze kuyaona vizuri mambo kama jinsi yalivyo kabla ya kufanya maamuzi magumu au maamuzi muhimu katika maisha yetu. Tunashukuru Mungu kwamba Baba mlezi aliyapokea haya na akamlea Yesu Kristo, ndio maana sote tumekombolewa. Naombea Mungu wa baba walezi wote waliopo duniani. Kuna wababa wengi wanalea watoto ambao sio wao. Mungu awabariki sana, awape nguvu sana, sababu hao watoto ni watoto wa Mungu, sio watoto wa binadamu wa kawaida, ni watoto wa Mungu. Kwa mnavyojitolea kuwalea, kuwakuza kwa nguvu zenu na ari, Mungu atawalipa maradufu zaidi, lakini zaidi mtakuwa na thawabu mbinguni. Kwa hiyo wewe ambaye ni baba, usijione baba wa kambo, usijione kwamba ni baba. Wewe mtunze mtoto, mlee mtoto aweze kuwa mtu, aweze kufanya mapenzi ya Mungu hapa duniani, aweze kufikia yale malengo ambayo Mungu amemleta hapa duniani kuyafanya, nawe utapata thawabu mbinguni. Wababa wengi wapo katika hali ya Yosefu, yapokeeni kwa moyo wa upendo, lakini zaidi moyo wa furaha, msio watu huzuni. Yosefu hakuna sehemu yoyote ambayo alionekana ni mtu wa huzuni, mbali na kutambua kwamba mtoto huyu hakuwa wake, seme kindakindaki, alikuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo vivyo hivyo wababa wote ambao wanajiona ni baba wa kambo kwa sababu wanalea watoto ambao sio wao, msijisikie vibaya. Jifunzeni kwa Yosefu, yapokeeni vizuri kwa upendo na waleeni hawa watoto ambao ni taifa la Mungu, ili waweze basi kuwa tunu ya kuendeleza kazi ya ukombozi hapa duniani. Nawabariki sana katika Kristo, nawatakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.